Moyo wangu wa kweli, nilitoa vyote bila masharti, lakini yeye hakujali hata kidogo, akaenda zake kama upepo wa jioni. Nilisema nakupenda, akanijibu kwa tabasamu la kejeli. Nilipolia akasema siwezi kulia na wanaume, akaniacha nikiumia kimya kimya. Binti Mara, Binti Mara.
Kwa nini ulimuua mdogo wangu? Nahitaji kujua kwa sababu gani nilimuua mdogo wako.
Ah, Bwana Mundi, kuhusu madawa ya kulevya wa kujaribisha wapo dawa wadada wetu hawa wa shule hawa, na hawa ndio utakuwa unawatumia, lakini chunga sana wasijue yale magenge yetu mengine, unajua tena.
Mkuu, ndio mambo gani haya sasa? Yaani shule unaitumia kama kielelezo cha kufanyia mambo yako machafu. Katika hili hakikisha ninafika mahala husika.
Nadhani umesikia. Hakuna cha zaidi. Huyo mtafuta, angamiza.
Ulitoa moyo wako bila kubakiza, ukaamini mapenzi yatadumu milele, lakini mwisho wake ukabaki peke yako. Maswali mengi, majibu hakuna.
Sijawahi kukupenda, nilifanya kwa sababu ya kukusaidia. Sikupendi na huyu ndio mwanaume wa ndoto zangu.
Jennifer, kweli wanawake sio watu. Yaani licha ya maisha yangu yote kujitoa kukuhudumia, sikutaka kuharibia usichana wako. Nimekuheshimu kama mwanafunzi.
Labda nikwambie kitu kimoja, na nitakwambia ukizingatia kwa makini sana. Nilitakiwa ufe mapema sana, lakini kwa sababu gani sijakuua? Ni kwa sababu ya kitu kimoja tu, na hicho ndicho kimekufanya mpaka sasa hivi uendelea kuishi. Ni kwa sababu sio kumsaidia mtoto wangu. Hadi ulijua hilo. Lakini pia wewe ni askari mtiifu sana, ila kazi yako kuna muda inapaswa ujue kwamba unachokuwa unakifuatilia sio sahihi. Nadhani tumeelewana, sina mengi ya kuzungumza.
Alex, nahisi huu ndo wakati wewe sasa. So, maana upelelezi wetu unaenda kufika mwisho. Nimeshafahamu kila kitu, lakini imebaki tu ni swala la kupata ushahidi unaojitosheleza. Na hapa wazo nililonalo, nahitaji niwasiliane na dada mmoja, ni mwandishi wa habari, lakini nataka ile pale akachukua tukio, na sehemu inasemekana kuna mtu anachukua madawa ya kulevya na anafua anauza, ambayo mtuhumiwa ndo ambaye alimuua ndugu yangu mimi. Sasa naomba kabla ile dada kufika lile eneo la tukio, tuhakikishe tutaifika pale Davin. Maana linaweza likatokea jambo lolote dada akijizana sana. Nadhani iko hivyo. Takie siku njema.
Naam, siku njema.
Kuna jambo moja nahitaji unisaidie. Katika mtaa Machinjoni, kuna mhalifu mmoja ambaye anasambaza madawa ya kulevya. Sasa nimetamani nitumie ulinzi wako kama mwandishi wa habari tuweze kupata taarifa hii kwa ajili ya ushahidi. Lakini pia katika hili jeshi la polisi litakuwa pamoja na wewe. Kwa hiyo katika hilo ondoa mashaka.
Oh, ondoa shaka katika hilo. Tutajitahidi kadri ya uwezo wetu kuhakikisha tunafikisha kwa mikono ya sheria.
Sawa, tuko pamoja.
Lakini bosi, kuna tatizo. Tatizo ni kwamba sasa hivi ulinzi kwa mkali sana, hivyo hatupati vijana kwa ajili ya kuwafanyia majaribio.
Niachie, nitatumia shule yangu kutatua hilo tatizo.
Basi poa bosi, haina shida.
Kaka, kwani unifanyia hivi? Mimi si mdogo wako?
Pole sana binti, kwa maumivu unayopitia, lakini niseme tu kitu kimoja kwamba ni kitu ambacho haukijui, na yawezekana wote ukafikiri sisi ni wabaya katika maisha yako, lakini hapana, haiko hivyo. Kuna muda mwingine huwa unajisikia kufanya jambo baya sana katika maisha yako, lakini kuna muda huwa unakuwa na roho ya huruma, nashindwa kwamba nikiwa kwenye position gani.
Lakini jambo ambalo ulikuwa hujui ni jambo moja tu kuhusu kifo cha babako. Babako huwa ni mtu tajiri sana na aliye hiyo na ni mtu mwenye pesa, ila alikosea kufuga mtu mmoja tu katika nyumba yake na hakujua tabia ya huyo mtu kwamba itakuwaje mwisho wa siku. Ni sumu mjali sana. Najua unajua kwamba yule ni kaka yako wa damu, lakini la hasha, haikuwa hivyo. Na yeye ndio chanzo cha kifo cha baba yako kama alikuwa hujui. Sawa? Utanichukia kwamba naijua hii story kwa muda mrefu sana na kwa nini sijawahi kukwambia, lakini leo nimekwambia. Nakupatia pole sana. Lakini nimekaa nimefikiria jambo moja. Nataka nikupe option moja tu, na nataka ufanye kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Mimi nitakufungulia, utaondoka, ila tu ukishaondoka basi sitaki kukuona tena. Sijui tunaelewana.
Kuanzia sasa upo chini ya ulinzi.
Katika maisha nimejifunza, kisasi sio utu, bali mwenye hatima yoyote ni aliye juu.
Ulitoa moyo wako bila kubakiza, ukaamini mapenzi yatadumu milele, lakini mwisho wake ukabaki peke yako. Maswali mengi, majibu hakuna.
Kakako amekamatwa na polisi, lakini pia amehukumiwa kifungo cha maisha.
Mawazo kichwani, thamani yako iko wapi?
Na vipi kuhusu Mudi?
Lakini usisahau bado wewe ni wa maana, hata kama bila sababu.
Mudi amejisalimisha, lakini pia yupo kwenye uangalizi wa polisi.
Vumilia, mkono wa Mungu unakushikilia.
Na vipi kuhusu mimi?
Ukiachwa achika, ukitupwa
Tunaenda kuanza mwanzo mpya, mimi na wewe.
salizika, pambana, omba.
Niliamini nitakosa furaha kwa kupoteza mdogo wangu, lakini mwanzo wa kupoteza furaha moja ni kuzalisha nyingine. Nilimuoa Monica na tukawa na maisha bora na amani. Mudi pamoja na Don Veve walitumikia vifungo vyao na roho ya mdogo wangu ililala kwa amani.
Waliokuumiza si mwisho wa maisha, na waliokuacha si hatima yako. Kuna safari bado iko mbele yako, na baraka zinakusubiri kwa wakati wake. Usikubali moyo wako uvunjike kabisa. Jifunze kusimama hata ukiwa dhaifu. Kila kilichopita kina maana yake, na kesho yako bado ina mwanga. Hata giza likizidi, usiogope, kuna nuru inakuja, subiri tu. Ukiachwa achika, ukitupwa tupika, ukikosa rizika, pambana, omba Mungu anakuona. Ukiumia vumilia, usilie milele.